Moving on, a section of leaders allied to Azimio la Umoja has warned Deputy President William Ruto against disrespecting his boss, President Uhuru Kenyatta. Now, the leaders, led by Governors Ndiritu Muriithi of Laikipia and Hassan Joho of Mombasa, cautioned the DP and his team against attacks on Uhuru. In the recent past, there have been a war of word between President Kenyatta and his deputy.
Unajua hata mimi nilikuwa na noma na Uhuru Kenyatta, sivyo? Lakini noma yangu si kumtusi, nilikuwa namwambia usinidanganye, hiyo sio matusi. Nilimwambia hujaleta maendeleo, leta maendeleo, sio matusi. Lakini ile nimeona saa hii ni matusi of the highest order. Na mimi nataka kuambia William Ruto, tafadhali heshimu viongozi.
Nimeona juzi kama huyu William Ruto amekwisha hapa Mount Kenya, kura yake yote imehama imeenda kwa Azimio. Wananchi ya Mount Kenya yote wameingia Azimio. Sasa ameenda kutafuta reinforcement na support kutoka Mudavadi na Wetangula, watu ambaye walikuwa na sisi, ambaye ukiweka hao kwa ratili hata watoshi mboga.
Kuna watu kazi yao ni matusi, na sisi tunasema hatutabishana na wao. Sisi tunataka maendeleo.
Matusi kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta hatutakubali. And we want to tell the deputy president, we want to warn you, the deputy president and your troop, that hautakuwa unatukana mkubwa wako Uhuru Muigai Kenyatta kama tunaangalia. He is not your match. He is not your
Ukiona mwanasiasa na yeye ni naibu ya rais akiamuka, kazi yake ni kumtusi yule ambaye ni rais wa jamhuri. Sasa wewe kijana au mimi, je, atakuheshimu wewe?
Also